Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, an-niyatu, nia, thalathu darajati, ziko daraja tatu. Nia imegawanywa daraja tatu katika kitabu cha Safinatun Naja, ikisema daraja ya kwanza, in kanat salatu fardhan, ikiwa sala unaosali ni ya faradhi, wajaba qasdul fi'li, imepasa kukusudia kitendo. Wewe utakusudia na kutia nia ya kile kitendo anachokufanya, watayinu, na kuiainisha, kuitambulisha ni swala gani unaoswali, walfardhiyatu, na nia ya ufaradhi. Kama swala ni faradhi, takana mambo matatu. Kwanza qasdul fi'li, kukusudia kile kitendo na kusudia kwamba wewe unaswali, ndio alfi'li. Watayin, na kuainisha, kubainisha imani ya dhuhuri ama alasiri. Alfardhiyatu, na kusema kutia nia kwamba unaswali swala ya faradhi. Wa in kanat nafilatan, na ikiwa ni sunna, muwaqqatatan, iliyowekewa wakati, karatibatin, kama sala zinazofuatia faradhi, au dhati sababin, ama zenye sababu, wajaba qasdul fi'li, imepasa kukusudia kitendo, wa ta'yin, na kuitaja. Kama sunna ni sunna iliyowekewa wakati, kama dhuha, kama witri, kama swala zingine ambazo zina wakati, kama rawatib za swala za faradhi kablia na baadia, au dhati sababin, ama swala za sababu, swala za kupatikana jua, swala ya kupatikana mwezi, swala ya tahiyatul masjid, wajaba qasdul fi'li, imepasa kukusudia kitendo, ta'yin, na kuainisha ni swala gani. Wa in kanat nafilatan mutlaqatan, na ikiwa ni sunna tu, wajaba qasdul fi'li faqat, imepasa kukusudia kitendo. Na alfi'lu kitendo, usalli ni kule kuna usalli, wa ta'yin, na kuainisha dhuhran au asran, ni kama kuna na dhuhuri ama alasiri ama dhuha. Alfardhiyatu, na ufaradhi, fardhan ile kutia nia kwamba mimi sasa naswali faradhi. Faslun, hiki ni kigawanya, shurutu takbiratul ihrami 16, sharti za kupiga takbiratul ihrami ni 16, 11. Ile takbiratul ihrami, Allahu akbar, kufungia sala, ina masharti zake. Na sharti ya kwanza, antaka halatul qiyami fil fardhi, ni ituke ama ipatikane ile takbiratul ihrami halatul qiyami, wakati wa kusimama, fil fardhi, katika faradhi. Kama unaswali faradhi na unao uwezo wa kusimama, ile takbiratul ihrami yatakana ipatikane wakati umesimama sawa sawa. Wa antakuna bil arabiyati, na iwe ni kwa Kiarabu. Kwa kusimama si huku unatembea pengine unakimbilia jamaa kabisa unafunga swala, ni uende mpaka kwenye safu ama usipate mahali usimame ndio ufunge swala, na iwe tayari umeelekea kibla. Kisha wa antakuna bil arabiyati, na iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Takbiratul ihram ni sharti iwe kwa lugha ya Kiarabu. Wa antakuna bil alfadhi aljalalati wa bilafdhi akbar, wa antakuna bilafdhi aljalalati, iwe ni kwa tamshi la Allah, wa bilafdhi akbara akbaru, na kwa tamshi la akbar. Nasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hufai kusema Arrahman akbar wala Arrahim akbar, ni Allahu akbar. Huwezi kusema Allahu adhimun, Allahu alim. Hakuna tamshi lingine lolote, hata kama maana yake ni ile ile, isipokuwa ni Allahu na akbar. Watartibu baina al-lafdhaini, na kupangilia baina matamshi mawili, kwanza ianze Allah kisha ije akbar. Huwezi kuanza na akbar kisha ndio ikaja Allah. Wa alla yamudda hamza al-jalalati, wa alla yamudda, wala asivute hamza al-jalalati, hamza ya Allah. Ukasema Allahu akbar, itakuwa sasa wanauliza, je, Mungu ni mkubwa? Hujasema kwa Mungu ni mkubwa, wewe wauliza. Wa adamu maddi bai akbaru, na kukosa kuvuta be ya akbar. Usivute be ya akbar ukasema Allahu akbar, haifai. Wala yushaddid albaa, wala asikaze be Allahu akbar, haifai. Wala yazida wawan sakinatan au mutaharrikatan baina alkalimataini, usizidishe wao ya haraka au ya sakana baina ya kalima viwili wa Allahu na akbar. Wao ya sakana ni vipi? Allahu akbar, ukavuta he, ama ukaweka haraka ukasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu na mkubwa. Kwa hiyo kuna Mungu kisha kuna na mkubwa, hiyo zote hazifai. Wa alla yazida wawan qabla aljalalati, wala asizidishe wao kabla ya Allah, ukasema wallahu akbar, na Mungu mkubwa. Ina kuna Mungu mdogo na kuna na Mungu mkubwa, na maana wako wawili. Wa alla yaqifa baina alkalmatay takbiri, wala asisimame baina ya vilima viwili vya takbiri, waqfatan tawilatan, kisimamo kirefu, wala kasiratan, wala kifupi. Allahu akbar, usiweke kisimamo. So Allahu akbar imeshabatilika, lazima uanze tena mwanzo. Wa an yusmi'a nafsahu jamia hurufiha, na ajisikilizishe harufu yeye mwenyewe jamia hurufiha, harufu zake zote. Wakati unapiga takbiri lazima zile harufu za takbiri zote wewe utazisikia. Wa dukhulu alwaqti fil muaqqati, na kuingia wakati katika swala zilizowekewa nyakati. Ni adhuhuri, takbiri ipatikane ndani wakati wa dhuhuri, si adhuhuri baada ya dakika 5 kapiga takbiri, siendelee hata suratul Fatiha, nitasubiri tu adhuhuri ingie ndio naendelea. Kwanza ni wakati uingie, kisha ndio ufunge swala. Wa yaqaua halat alistiqbali, na takbiri inatakana ituke ipatikane wakati wa kuelekea kibla. Hata tunaposoma katika swala za safari, pengine katika jahazi ama nini, hali ngumu kuelekea kibla moja kwa moja, unaambiwa wakati pale ukifunga swala uwe umeelekea kibla, kisha jahazi pale itakapokwenda ndio kibla chako, lakini wakati wa kufunga swala uwe umeelekea kibla. Kwa hiyo na hata takbiratul ihram itakana ituke kwa kwenye kuelekea kibla, si umeepuka kibla ukafunga takbiri kisha ndio ukarudi kuelekea. Wewe umesimama kwanza sawa sawa, umelingana vizuri, kisha ndio ufunge takbiri ikiwa umeelekea kibla. Wala yukhalifa biharfin min huruf, wala yukhilla, wala siharibu biharfin, kwa harufu min hurufiha, kama na harufu za takbiri Allahu akbar, usiharibu harufu yoyote. Wa taakhiru takbirati al-ma'mumi ala takbirati al-imam, na kuchelewa takbiri ya maamuma juu ya takbiri ya imamu. Kama unamfuata imamu ni lazima msubiri kwanza imamu afunge swala amalize Allahu akbar, akimaliza ile re na wewe ndio ufunge, si muandamane wala umtangulie. Ukimtangulia itakuwa si imamu wako, ukimkiandamana pia hawi ni imamu wako. Fadhali katika mambo mengine wewe na imamu waweza kuandamana, ni makruhu, lakini haiharibu swala wala haibatilishi uimamu. Lakini takbiratul ihram mkifunga pamoja, ima swala yako imebatilika kama umemwandama ule, ama utie nia kwa si imamu wako, sababu nyinyi imamu ni mtu afanye na wewe ndio umfuate. Lakini mkifunga pamoja itakuwa takbiratul ihram kama ile bado haijasihi. Inshallah mpaka hapa leo tukome. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.